Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi wakati kila mtu akisubiria kuona ni lini Iran itafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ambacho kilitokea akiwa katika mji mkuu wa Iran Tehran mwezi uliopita, wakati Hezbollah wao wakifanya mashambulizi ya awali ya kulipiza kisasi kifo cha kamanda mkuu wa kundi hilo la Lebanon Fuad Shukri kilichotokea mwezi uliopita alfajiri na mapema Jumapili, wakifanya mashambulizi na kurusha makombora zaidi ya 320 pamoja na roketi yani pamoja na ndege ambazo hazina rubani. Lakini uharibifu ambao Israel wameripoti umetokea ni mdogo mno, lakini pia wamedai ya kwamba ni mwanajeshi mmoja tu ambaye alipoteza maisha. Lakini wakati hayo yakitokea, bado wasiwasi mkubwa Israel ni mkubwa, kwani hawajui ni lini, muda gani ambao Iran nao watalipiza kisasi kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh. Wakati hayo yakiendelea, mkutano mzito umefanyika na Israel yamuonya mkuu wa ulinzi wa Marekani kuwa uvamizi wa Iran umefikia kiwango cha juu, wakati Marekani akipeleka meli za kivita pamoja na ndege za kivita Mashariki ya Kati kuhofia kuibuka kwa vita vya kikanda baada ya tishio la Iran la kulipiza kisasi. Hivyo Marekani alichokifanya ni kuanza polepole kuhakikisha ya kwamba Israel inakuwa na ulinzi wa kutosha. Ndio maana amepeleka meli za kivita, ndege za kivita, lengo ni kuimarisha ulinzi endapo Iran itafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Kama nilivyokuambia, Israel yamuonya mkuu wa ulinzi wa Marekani kuwa uvamizi wa Iran umefikia kiwango cha juu zaidi. Ni katika mkutano ambao umefanyika huko viongozi hao wakikutana. Na katika mkutano huo wa Jumatatu na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa majeshi wa Marekani Jenerali Charles Q. Brown, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alionya uchokozi wa Iran umefikia kiwango cha juu kabisa, huku Marekani ikihangaika kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas baada ya karibu miezi 11 ya vita wakizidi kupambana. Ili kukabiliana na hili ni lazima tushirikiane ili kufikia na kuendeleza uwezo wa msingi katika nyanja zote, Gallant alisema kulingana na usomaji wa mkutano huo kutoka Tel Aviv ambao pia ulihudhuriwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Israel IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi. Gallant aliangazia makutano ya kimkakati ambayo Israel inajikuta ndani wakati inakodolea macho vitisho kutoka kwa Hamas kusini na Hezbollah kaskazini. Zote mbili zinaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na Iran. Licha ya majaribio ya Marekani kupata makubaliano ya kusitisha mapigano kwa uratibu na Misri na Qatar, Hamas bado haijakubaliana na masharti yoyote ili mradi majeshi ya Israel yanaruhusiwa kubaki katika korido za usalama kote Gaza. Maelezo ya mazungumzo ya kusitisha mapigano bado hayako wazi, lakini siku ya Jumatatu Gallant alionekana kumkumbusha Brown ni nini malengo ya msingi ya Israel katika vita vyake huko Gaza, ikiwa ni pamoja na kusambaratishwa kwa Hamas, lakini pia kuhakikisha kurejea kwa mateka waliochukuliwa kwanza na kundi hilo kufuatia shambulio la Oktoba 7 na kubadilisha hali ya usalama kwenye mpaka wa kaskazini wa Israel ili jamii za eneo hilo ziweze kurejea kwa usalama makwao. Tangu Oktoba 7 mwaka jana, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza inadai kuwa Palestina zaidi ya 40,000 wameuawa, ingawa haitofautishi idadi ya raia dhidi ya idadi ya wanamgambo wa Hamas waliouawa. Takriban wanajeshi wengine 700 wa Israel na takriban raia 1,200 wa Israel wameuawa tangu shambulio la Hamas, lakini idadi inaweza ikawa ni kubwa zaidi, kwani inavyosadikika ni kwamba kuna watu wengi sana ambao bado wamekwama.
Wapo chini ya vifusi na miili yao haijaopolewa. Kwa hiyo idadi inaweza ikawa ni kubwa zaidi ya watu 40,000 ambao wanaripotiwa kwamba ni watu waliopoteza maisha tangu Oktoba 7 kulingana na Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Lakini licha ya mapigano ambayo yanaendelea Gaza, baadhi ya maafisa wa usalama wanasema tishio kubwa linalokabili Jerusalem ni kaskazini, ambako mara kwa mara hubadilishana makombora na kurusha risasi na Hezbollah. Mkutano kati ya Brown na Gallant ulikuja siku moja baada ya ulimwengu kutazama kwa wasiwasi kwamba vita vya nje kati ya Israel na Hezbollah na kwa ugani Iran hatimaye vimeanza kufuatia vitisho kutoka Tehran mwezi uliopita. Siku ya Jumapili, Hezbollah ilisema ilirusha mamia ya roketi na ndege ambazo hazina rubani katika maeneo ya kijeshi ya kaskazini mwa Israel. Jerusalem ilisema pia ilifyatua risasi kusini mwa Lebanon kwa kutumia ndege 100 za kivita kuzindua mfululizo wa mashambulizi ya mapema kwenye ngome za Hezbollah, ambapo maelfu ya kurusha roketi ziliripotiwa kuwa katika hatua ya kuzuia shambulio lililokuwa likikaribia. IDF ilisema hakuna mitambo ya kijeshi ya Israel iliyopigwa wakati wa shambulio la Hezbollah. Mabadilishano hayo yanaonekana kusababisha vifo vya watu watatu nchini Lebanon na mwanajeshi mmoja wa Israel aliuawa, ingawa kufikia katikati ya asubuhi Jumapili shambulio hilo lilikuwa limekwisha kabisa. Ripoti za Jumatatu zilipendekeza shambulio lililokuwa likisubiriwa kwa muda mrefu na Iran na Hezbollah ambalo lilisababisha idadi ndogo ya wahasiriwa linaweza kuwa limepunguza wasiwasi wa vita vikubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Lakini maoni yaliyotolewa na mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri siku ya Jumatatu yaliashiria tishio la Iran bado halijapungua. "Tulichoshuhudia jana ni sehemu tu ya kulipiza kisasi," alisema, kulingana na chombo cha habari cha Kiarabu Al Mayadeen English. Kulipiza kisasi dhidi ya chombo cha Israel ni jambo lisiloepukika. Majibizano ya mashambulio siku ya Jumapili haionekani kuwa imebadilisha maendeleo yoyote katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas, kulingana na mshauri wa mawasiliano wa usalama wa kimataifa wa White House John Kirby siku ya Jumatatu. "Kunaendelea kuwa na maendeleo. Timu yetu inaendelea kuelezea mazungumzo kama ya kujenga," aliwaambia waandishi wa habari. Licha ya shambulio la roketi na ndege ambazo hazina rubani na Hezbollah mwishoni mwa juma ambalo Israel ilifanya kazi kubwa kujilinda dhidi yake, halijaathiri kazi halisi ya ardhini na timu zinazojaribu kupata makubaliano ya kusitisha mapigano. Kirby alisema bado kuna hali ya dharura katika kujaribu kupata usitishaji wa mapigano. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni kusihi tu uendelee kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo makubwa ambayo yanazidi kutokea duniani. Lakini wasiwasi bado ni mkubwa kwa Israel, kwani haijulikani ni lini, saa ngapi na ni wapi ambapo Iran watafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha. Maoni yako ni muhimu.